Na niko kwenye moja ya madarasa ambayo yamejengwa katika hii shule ya sekondari Longido, na haya ni yale madarasa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambako alitoa kila darasa kwa nchi nzima shilingi milioni 20, ikiwa ni darasa lililokamilika pamoja na madawati yake. Lakini kwa hapa Longido mimi niseme tu wameupiga mwingi kwa sababu wamejenga madarasa mawili, wameweka madawati 100, wameweka na ofisi moja, lakini ukiangalia wameweka pia na floor tiles. Ukiangalia pia mazingira na landscaping waliotumia kujenga hapa ni eneo hili limelala kidogo, kwa hiyo msingi ni mrefu sana, lakini kilichonifurahisha ni kwamba wameweza kutumia ndani ya pesa zile zilizotengwa. Hapa walipewa shilingi milioni 40, wametumia shilingi milioni 39 na point fulani, wamebakiwa na change. Kwa hiyo mimi niwape hongera sana uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Longido, Mheshimiwa Mwenyekiti Bwana Simon pamoja na mkurugenzi, lakini na mkuu wa shule hii pamoja na timu yake nzima, wamefanya kazi nzuri. Hii ni kazi ya kuiga. Niseme wakurugenzi wa halmashauri zingine waige kutoka katika halmashauri hii ya Longido. Wameonyesha mfano na wengine hawana budi kufuata. Nitoe rai kwa halmashauri zingine ambazo wanatumia zaidi ya pesa ambazo zimetengwa na serikali kwamba hiyo sio jambo sahihi, na tabia kama hizo kama zipo waache mara moja, na kama hawawezi kwenda na utaratibu huu waje hapa Longido wakajifunze, kwa sababu hapa wameonyesha mfano. Kwa hiyo mimi niseme hili ni jambo la kujifunza, ni jambo jema. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nafikiri umeona hii ni kitu ambacho inatakiwa isimamiwe na kila halmashauri ya mkoa wa Arusha.
Darasa limejengwa kama hoteli vile.
Ya madarasa yanataka kufanana na hoteli. Moja.
Sema mwenyekiti wetu wa ALAT mkoa wa Arusha, kwa kweli mimi nimefurahia, ni moja ya safari nzuri sana, ziara nzuri sana ya ALAT mkoa. Tumefika hapa wilaya ya Longido. Hii ni shule ya tatu tunaitembelea, lakini nachoweza kusema sitarudia aliyosema mstahiki meya mwenyekiti wetu wa ALAT. Kazi iliyobaki na wanafunzi kusoma kwa sababu mazingira ni mazuri, lakini zaidi sana niwaombe uongozi wa shule hii waendelee basi kutunza miundombinu hii. Darasa zuri kama ulivyosema ni kama hoteli tulivyofika hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.